Ni michezo 30 ya raundi ya kwanza na raundi ya pili imetosha kutambua klabu ya Ken Gold kutoka jijini Mbeya na klabu ya Pamba Jiji kutoka mkoani Mwanza kuwa ndio vinara ambao wamefanikiwa kupanda daraja la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2024 na 25. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, klabu ya Ken Gold ulitosha kuipatia alama tatu ambazo zilifanya utofauti na klabu ya Pamba katika nafasi ya kwanza. Klabu ya Pamba ikicheza dhidi ya Mbuni FC mkoani Arusha ilishuhudiwa ikiibuka na ushindi wa mabao 3-1 na kuvunja ndoto za Mbeya Kwanza za kuikimbiza kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Michezo mingine iliyochezwa, TMA ikiwa nyumbani mkoani Arusha ilishuhudiwa ikipoteza kwa mabao 2-3 dhidi ya Copco FC kutoka jijini Mwanza. Biashara United ikiwa mkoani Mara ilishuhudiwa ikiibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Cosmopolitan. Pan Africans wakiwa katika dimba lao la nyumbani walishuhudiwa wakitoshana suluhu ya mabao 2-2 dhidi ya Stand United kutoka mkoani Shinyanga. FGA Talents kutoka mkoani Arusha walioalika vijana wa Mbeya City. Ilishuhudiwa klabu ya FGA Talent ikiibuka na ushindi wa mabao 3-1, huku klabu ya Green Warriors ikiwa nyumbani imeshuhudiwa ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Huku mchezo mwingine ambao ulifuatiliwa zaidi, Mbeya Kwanza wakiwa nyumbani waliwaalika Transit Camp na kushuhudiwa klabu ya Mbeya Kwanza ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Michezo hiyo ilitosha kuweka ukomo na utuli wa ligi hiyo ya NBC Championship. Mara baada ya michezo hiyo 30 kuchezwa, imeshuhudiwa klabu ya Ken Gold kutoka jijini Mbeya. Mara baada ya michezo hiyo 30 kuweka utuli na ukomo wa ligi hiyo, imeshuhudiwa klabu ya Ken Gold ikimaliza katika nafasi ya kwanza ikivuna jumla ya alama 70. Katika nafasi ya pili klabu ya Pamba Jiji ikivuna jumla ya alama 67. Nafasi ya tatu ni Mbeya Kwanza ikivuna jumla ya alama 65. Biashara United ikiwa katika nafasi ya nne imevuna jumla ya alama 62. Katika nafasi ya tano ni TMA kutoka mkoani Arusha ikivuna jumla ya alama 54 60, huku nafasi ya sita klabu ya Mbeya City ikivuna jumla ya alama 43. Mbuni FC katika nafasi ya saba imevuna alama 42. Polisi Tanzania katika nafasi ya nane ikivuna jumla ya alama 39. Katika nafasi ya tisa Cosmopolitan Football Club imevuna jumla ya alama 39. FGA Talent katika nafasi ya 10 imevuna jumla ya alama 34. Stand United katika nafasi ya 11 imeshuhudiwa ikivuna alama 32. Green Warriors katika nafasi ya 12 imevuna alama 31. Transit Camp katika nafasi ya 13 imevuna alama 27. Copco FC katika nafasi ya 14 wamevuna alama 25, huku Pan Africans katika nafasi ya 15 wakivuna alama 20 na Ruvu Shooting wakivuna alama 13 katika nafasi ya 16 ambao wamemaliza wakibruza mkia. Mara baada ya kutamatika michezo hiyo, inaitambua klabu ya Pan Africans pamoja na Ruvu Shooting kushuka daraja hadi kunako ligi ya First League. Wakati huo huo, klabu ya Stand United kutoka Shinyanga, Green Warriors kutoka Pwani, Transit Camp na Copco FC zikitakiwa kucheza mchezo ya playoff ya kusalia kunako ligi hiyo ya NBC Championship kwa msimu ujao. Wakati huo Mbeya Kwanza Football Club wakitakiwa kukutana na Biashara United kutoka Mara ili kupata mwakilishi mmoja ambaye atakutana na timu kutoka kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambaye atacheza mchezo wa playoff na kinara atapanda kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi hiyo inaitambua klabu ya Ken Gold na klabu ya Pamba kama timu ambazo zimepanda daraja moja kwa moja kwa msimu ujao wa mwaka 2023 na 24. Mpaka ligi hiyo inafikia ukomo, Edgar William wa klabu ya Ken Gold imemtaja kama mpachikaji bora wa mabao akipachika jumla ya mabao 21 akifukuzwa kwa ukaribu na Bobani Bongere Rintusa wa klabu ya Biashara United Mara akipachika jumla ya mabao 20. Filimon Mawazo, Sauti Digital.